Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeweza kuipokea usiku wa leo ni kuhusiana na aliyekuwa kocha wa klabu ya soka ya Yanga raia wa Rwanda. Hapa tukienda kuongelea kocha anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, ambapo kocha huyu tunaona ameweza kutimuliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club kutokana na mwendelezo wa matokeo mabaya ya kikosi cha Yanga. Lakini si matokeo mabaya sana, lakini kwa upande wa Yanga wanaamini kwamba kutokana na timu inavyocheza basi kocha Cedric Kaze hakustahili kuwepo katika kikosi cha Yanga, na Yanga wamekubaliana kumfukuza kocha Cedric Kaze, bila kusahau kumfukuza kocha msaidizi Nizar Khalfan na kocha wa viungo Edem Motros na kocha wa makipa Vedrem Nyonkuru na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi, ambapo Yanga wameweza kufikia makubaliano haya baada ya kupata matokeo ya sare ya goli 1-1 jijini Arusha dhidi ya Polisi Tanzania. Sasa unavyoambiwa, baada ya Yanga kutangaza kumfukuza kocha Cedric Kaze, kwa upande wake ameweza kuongea maneno mazito. Tunajua kama kiongozi, kama moja ya makocha ambao tunaona aliweza kuisimamia timu ya soka ya Yanga na kuiongoza kucheza michezo 18 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na katika michezo 18 basi ameweza kufungwa mchezo mmoja. Basi kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye akiwa na baadhi ya wachezaji wa Yanga na lile kombe la Mapinduzi ambalo aliweza kulichukua, ambapo baada ya hapo akaandika ujumbe mzito. Ujumbe huo unasema hivi: Wananchi, it was a pleasure to work with you during this 5 months, akimaanisha kwamba wananchi ameweza kufurahia sana kufanya nao kazi, yani timu ya soka Yanga ameweza kufurahia kwa ujumla, mashabiki na wachezaji ameweza kufurahia nao kufanya nao kazi kwa kipindi cha miaka 5 hii ambayo ameweza kuitumikia timu hiyo ya soka ya Yanga. Vile akaandika the patience is a virtue, akimaanisha kwamba ameweza kucheza michezo 18 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na katika michezo 18 basi ameweza kushinda michezo 10, ameweza kutoa draw michezo 7, ameweza kupoteza mchezo mmoja. Bila kusahau ameweza kuzungumzia, ameweza kucheza michezo minne ya Mapinduzi na ndiye aliyekuwa bingwa wa Mapinduzi, ambapo tulishuhudia aliweza kuifunga Simba Sports Club katika mikwaju ya penati. Kisha akamalizia hivi: I leave Young Africa in first place and that may pride, akimaanisha kwamba anaondoka Yanga kwa mara ya kwanza na anajivunia kuondoka Yanga. Vile vile akaandika wishing all the best, this is just goodbye, akimaanisha ameitakia timu ya soka ya Yanga mafanikio mema na kwa heri. Kisha akaandika kwa Kiswahili kwa chini maneno mengine na kusema kwamba wananchi, nimefurahi katika hii miezi mitano tumeitumika pamoja, tumepata furaha na tukapata wakati mgumu, lakini ndiyo hivyo kwenye football, subira iko ngumu kwa watu wengi, yani kuendelea kusubiri kupata matokeo mazuri, watu wengi subira inakuwaga ngumu kwao. Naenda kifua mbele juu, naamini kama kwa muda nimekaa na timu tumewapatia furaha na tukapata kikombe cha kwanza katika miaka 3, kile kikombe cha Mapinduzi. Huo ndio ujumbe ambao Cedric Kaze ameweza kutoa kwa mara ya kwanza baada ya kutolewa ama baada ya kufukuzwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club baada ya kucheza michezo 18 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kisha kupata ushindi michezo 10, ameweza kudraw 7 na kupoteza mchezo mmoja. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi kufukuzwa kwa kocha Cedric Kaze? Je, umefurahia ama umehuzunishwa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.